Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tuko hapa na msanii anaitwa Asala Faida. Tutazungumza naye mambo mawili matatu na atakwambia nini harakati gani anazifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi?
Swali niambie.
Nasikia unaitwa Asala Faida.
Ya, jina langu Asala Faida.
Kwa nini Asala Faida?
Ni jina tu ambayo nimeamua kulitumia kwenye sanaa. Ya.
Safari yako kimuziki ikoje?
Safari yangu ya kimuziki iko vizuri kwa sababu nimejipanga. Japo zamani nilikuwa nafanya muziki lakini nikawa nafanya kama najaribu kifupi, lakini sasa hivi nimejipanga na ngoma nyingi na ngoma kali ambazo kila wiki mbili naachia ngoma moja.
Una muda gani
Muda gani kwenye game?
kwenye game?
Kwenye game mimi kitambo sana ambao wananifuatilia kwa sababu zamani mimi nilikuwa naitwa ZF. Naona kitambo sana tena. Naona lakini sikuwa yani in deep kabisa kwamba niwepo kwenye game, maanake nikawa naingia natoa naingia natoa sometime kwamba nafanya mziki lakini nafanya biashara zingine, nasafiri, nafanya hivi nafanya hivi, na ndio maana lakini kwa sasa hivi na imani hata mimi nikisafiri, kwa sababu kazi ninazo nyingi, na maana meneja wangu ni mipango tuliyopanga ni kuachia ngoma tu, kwa sababu mimi tena sihusiki kwenye swala la kuachia. Mimi nishafanya ngoma, nishafanya video, maanake ngoma zote anazo, yeye ni kuachia tu.
Unafanya muziki wa aina gani?
Bongo Flava tu ya kawaida.
Bongo Flava game sasa hivi limekuwa gumu, watu wanatoa ngoma back to back, back to back. Umejipangaje?
Nadhani hamna ugumu kama una kitu kizuri. Ya, ukiwa na kitu ambacho loko ndo maana utaona game ngumu, lakini kama umejipanga na unaamini unachokifanya, kila kitu kinakuwa chepesi.
Ni kitu gani kilikushawishi wewe kuingia kwenye muziki?
Mziki mimi kitambo kidogo kwamba kulikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya mziki. Naona, kwa hiyo ndo nikawa naenda naye studio, tunazunguka huku. Kwa hiyo kile kitu kikanishawishi mimi nifanye mziki. Sasa baada ya mimi kuingia kwenye mziki, cha ajabu yule rafiki yangu akaachana tena na mziki. Ya, kwa hiyo mimi nikashika kijiti chake ndio nikaona nitamuenzi rafiki yangu ambaye kaacha mziki, mimi nitaendeleza.
Na ilikuwa ni kitambo sana au ilikuwa ni lini?
Ni kitambo kidogo kwa sababu ilikuwa 2006 kama na sita hivi.
Na ilikuwa tokea 2006 mpaka leo, miaka mingi kabisa.
Miaka mingi sana, miaka kama 16 hivi.
Kwa sasa unaionaje game ya muziki wa Bongo Flava?
Yani kiukweli game ni ngumu lakini ni rahisi kwa sababu urahisi wa kitu ni kufanya kitu ambacho kiko tofauti.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo zamani nilikuwa nafanya mziki lakini nilikuwa nafanya mziki ambao unajua wasanii wengi ndio huwa wanafeli kwa sababu unafanya kile kitu, yani ukishampenda msanii naona nataka ufanye kama yule. Sasa hapo huwezi kusikika wala huwezi kupata nafasi. Lakini kama umeamua kwamba mimi ninapenda mziki na nataka kufanya mziki, fanya kile ambacho wewe unacho. Usibezi kwa mtu yoyote, kwa msanii yoyote, labda mimi kwa sababu fulani anaimba vizuri anasikika na mimi niimbe kama yule. Hapana.
Sasa bwana Asala Faida, kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kuna vitu vingi sana, kuna machawa, kuna manini. Umejipangaje katika hilo?
Nadhani chawa sio mtu ambaye wa kumpanga eti wewe chawa wangu. Hapana. Chawa ni mtu ambaye anamkubali mtu, kwa sababu ni maneno tu ambayo yamebadilika, kwa sababu watu huwa na machawa wameanza toka zamani, lakini ile neno chawa alikuwa linatumika. Unaona, kwa sababu kwa msanii yoyote kuwa na marafiki ambao wa karibu kabisa ni kitu ambacho kipo toka miaka hiyo. Unaona? Na ndio maana hata wengine unakuta wale wa zamani walikuwa wanafilisika kwa sababu ya wale watu ambao wamewazunguka. Unaona, kwa sababu mtu anayekuzunguka pia inabidi umwangalie kwa sababu anakushauri kipi. Unaona, kuna wanaoshauri vizuri na wanaokushauri vibaya, lakini na imani kwamba mtu yoyote anayekuzunguka huwa anapenda matumizi tu. Yeah.
Msanii wa kike kibongobongo ambao unaona mimi nafanya muziki lakini huyu msichana ni mkali sana.
Mimi wasanii wote na wakubali kwa sababu hamna msanii ambaye namkataa, wote wanajua, na ndio maana wanapata nafasi kwa sababu wanajua. Lakini kusema labda huyu ndo zaidi ya mwenzie, hapana. Unajua kila mtu ana ladha yake. Unaona, ukimsikiliza Ruby ana ladha yake, ukimsikiliza Nandy ana ladha yake. Yaani kila msanii ambaye utakayemsikiliza, ukimsikiliza Zuchu ana ladha yake. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri kiukweli. Yeah.
Sawa, na kwa wasanii wa Bongo Flava hawa wakubwa, unaona yupi ambaye mimi nikiingia kwenye game anisumbui?
Hamna, unajua kila mtu ana nafasi yake, ndio kitu ambacho unachosema, kwa sababu kuna wengine wamehiti mwaka jana, wanahiti wanaweza wanahiti na kupotea. Kuna mwingine anahiti kidogo anakuwa na muendelezo. Unaona? Kwa hiyo na imani ni mipango tu. Ukijipanga vizuri utabaki sehemu, lakini kama utajipanga vibaya unaweza ukaja afu ukaondoka, kwa sababu kuna wasanii wengi tu ambao walikuwa wanaimba vizuri, walikuwa wanafanya vizuri, naona. Lakini kwa mfano kuna msanii nikikutajia Nasri. Nasri mimi ngoma yake nilikuwa naikubali sana, nilikuwa nakubali, lakini kaja kapotea. Unaona, kwa hiyo kuna wengine ambao wanakuja na kupotea, wanakuja na kupotea, na hiyo yote kutokana na jinsi alivyojipanga mtu. Unaona, au mwingine alikuwa anajaribu au pengine ana mambo mengine ya kufanya. Unaona, kwa hiyo kusema labda mimi mtu fulani nitamsumbua au mtu fulani nitamshusha, hapana. Mimi nitafanya kama mimi, na sijajua nitafikia hatua gani, lakini kwa sababu nimejipanga na imani nitafikia hatua ambayo naifikiria kabisa, hatua ya juu.
Una ngoma ngapi mpaka sasa? Au kama una album?
Ngoma kiukweli ninazo nyingi. Video zenyewe hapa ninazo video 8. Na hata hivyo nimeambiwa wiki ijayo na shoot tena video zingine 2. Na maana zinafika 10 ambazo nimefanya mimi kama mimi. Audio ndo usiseme, mpaka bani anachanganyikiwa mix yepi aache yepi, kwa sababu mimi nikiingiaga studio nafanya nyimbo 2 3 kwa siku moja. Unaona?
Ni msanii gani mkubwa ambaye umemshirikisha kwenye ngoma zako?
Zipo, lakini kwa sababu hazina hata haja ya kutoka sasa hivi, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sasa hivi, lakini zitakapokaribia kutoka nitataja nimefanya na mtu fulani, kwa sababu nikitaja kwamba nimefanya na mtu fulani na mtu fulani, mtu atatamani kwanza niachie ile ambayo na mtu niliyomtaja. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi naachia za kwangu mimi kama mimi nilizofanya peke yangu, kwa hiyo sina haja ya kutaja kwamba nimefanyia na mtu fulani na mtu fulani, lakini zipo ndani ambazo zingine nimeshuti, zingine sijashuti, lakini nimefanya na wasanii wakubwa.
Sawa, watu wasanii wengi wadogo wachanga, yani wanazungumzia sana kuhusu management, sina management, sina management. Vipi kwa upande wako?
Unajua, naweza nikasema management ninayo au sina, kwa sababu management ni wale watu ambao wanakusupport, ndio management. Kwa hiyo kuna watu ambao wananisupport tayari ambao nipo nao, nafanya nao kazi. Kwa hiyo hilo sidhani kama linasumbua sana, hilo sio la kusumbua sana. Yeah.
Kwa upande wa promotion umejipangaje?
Promotion nadhani sio kitu ambacho cha kusema labda nijipange promotion hivi. Yaani kwamba ukifanya kitu kizuri huwa kinaenda, kwa sababu hamna DJ yoyote utakayempelekea ngoma ikawa kali afu akaacha kuipiga. Lakini ukiwa na ngoma yako ambayo unahisi hii ngoma hii inatakiwa itumie nguvu kubwa, ndo pale inasukua inasumbua. Lakini kama una ngoma kabisa ambazo unahisi kali, mimi nimeachia tarehe 20 ngoma, nimeachia nyimbo tarehe 20 mwezi huu wa sita uliopita. Ngoma inaenda, sio kwamba nimetoa hela, hapana, lakini radio inapigwa radio, video naona inaenda. Na tarehe 10 naachia ngoma nyingine, sio kwamba na bajeti kubwa ya kusema na fungu hili ambalo labda nitafanyia promotion, hapana. Lakini mimi naamini ninachokifanya, na mtu ukimfuata bwana ni support, akiangalia kile unachokifanya anaona huyu kweli anahitaji support.
Kuna shughuli gani unaifanya nje ya muziki?
Mimi nafanya tu biashara za kawaida, mjasiriamali tu wa kawaida. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachokufanya wewe ufanye hizi promotion, labda ufanye video, ufanye nini?
Hapana, na ndio maana nikakwambia kwamba sio kwamba natumia nguvu ya pesa, hapana, bali natumia nguvu ya kazi yangu. Unaona? Kwa hiyo leo hata director nikimtumia nikipoint labda niongee na director fulani, namtumia ngoma, bwana kaka, ngoma yangu hiyo naomba tushoot, tunafanyaje? Anaisikiliza, anaweza akakwambia bajeti yake. Naambia bwana, mimi bado ndo kwanza naanza, lakini nahitaji msaada. Basi atakwambia bwana, tafuta hela ya vifaa hivi 1 2 3. Sasa na wewe unaona kweli unasaidiwa, lakini na wewe jisaidie kidogo mpaka hela ya vifaa inishinde. Haiwezekani.
Ni producer gani mkubwa ulifanya naye ngoma mpaka ukasema kweli hapa nimetoboa?
Mimi ngoma zangu nyingi japo nimefanya kwa Maneke, nimefanya kwa nani, lakini ngoma nyingi nimefanya na Bani. Bani ni mtu ambaye tunawezana kiukweli, tunakubaliana.
Na nadhani anafanya vizuri kwenye ngoma zangu, kwa sababu unajua mziki pia ni wewe mwenyewe, kwa sababu ukimkubali mtu hata kile unachokifanya utakikubali. Bani mimi namkubali na yeye ananikubali. Kwa hiyo ninachokifanya anakikubali na mimi anachokifanya nakubali. Kwa hiyo ngoma nyingi nimefanya kwa Bani.
Ni kitu gani ambacho kilikutokea cha uchungu kwenye mziki mpaka ukasema au niache nini mziki wenyewe?
Vitu vingi, kwa sababu mziki una fitina sana. Alafu mziki ni biashara ambayo inaumiza kichwa sana. Yaani unaweza ukaona unatumia pesa ukafeli, alafu mtu akatumia maneno tu akafaulu. Ndio ulivyo mziki. Kwa hiyo unaweza ukawa unaweka fungu lako labda ili niingize kwenye mziki, alafu ukaona likaenda tu bila mafanikio yoyote. Nadhani hiyo inaumiza kwa watu wengi, sio mimi tu. Na ndio maana unaambiwa kwamba mziki ni mgumu sana kwa sababu hiyo, kwa sababu mtu huwa kwanza kabla hajakiamini kile alichokifanya, anaamini kwamba uwezekano wa yeye akiongea na mtu akimpa hela kinaweza kikaenda. Kumbe anaweza DJ akapiga ngoma na isiende kutokana na ile ngoma yako haishawishi watu. Kwa hiyo na ndio maana nikaamua kukaa chini na kuumiza kichwa kufanya kitu ambacho nahisi kabisa mtu yote akikisikia atakipenda.
Cha kumalizia, ongea na Watanzania kuhusiana na mziki wako, jina lako na platform zako zote unazotumia kwenye mziki.
Ya mimi jamani wa Tanzania, naitwa Asala Faida, ni msanii wa kizazi kipya. Nimekuja na ujio mpya ambao kila baada ya wiki mbili naachia ngoma yangu na ngoma Boomplay, yani platform zote ambazo zinapatikana mziki, ngoma yangu unazipata, na YouTube na channel inatumia Asala Faida na
Ni Asara au Hasara?
A A L A S A Asala.
Asara.
Na Insta Asala Faida, yani sehemu zote za mitandao natumia Asala Faida kwa sababu sikutaka kubadilisha, labda huku Insta nitumie hivi, Facebook nitumie hivi, au Twitter nitumie hivi. Hapana, mimi jina langu Asala Faida, kwa hiyo sehemu zote natumia Asala Faida.